Ni njia ya msalaba ambayo ilianza katika kanisa ya Holy Basilica. Kulingana na waumini, ni mwigo wa jinsi Yesu Kristo alivyoteswa na kusulubiwa. Kilele chake ikiwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo Wakristo wanaamini kwamba Yesu Kristo alifufuka.
Kulingana na kalenda ya Wakristo, sherehe hizi zilianza Jumapili iliyopita, Jumapili ya Mitende, siku ambayo waumini wanaamini kwamba Yesu Kristo aliingia katika mji wa Yerusalemu kabla ya kuteswa na kusulubiwa baadaye.
Joseph of Arimathea, Nicodemus.
Wakristo katika kila pembe humu nchini walijumuika na waumini wenzao kote ulimwenguni kwa maadhimisho hayo. Wakristo wa Katoliki wa Holy Basilica hapa jijini Nairobi walijitokeza kwa wingi na kufululiza katika barabara za jiji kushiriki njia ya msalaba.
Wakati huu tunakumbuka Kristo ambaye alibeba msalaba wake ili kuweza kutuokoa sisi wote.
Hali ilikuwa kama hiyo katika sehemu tofauti nchini, waumini wakizunguka mitaa za miji tofauti bila kujali hali ya anga. Kando na kuwa ni ukumbusho wa mateso aliyopitia Yesu Kristu, Pasaka ni wakati mwafaka wa kueneza amani na upendo. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Ole Sapit akiongoza maadhimisho hayo. Huko Malindi, baadhi ya Wakristo waliadhimisha siku hii kwa kuwatembelea wagonjwa hospitalini. Nchini Ufilipino mambo yalikuwa tofauti, waumini wakihimili adabu kali kwa kumwiga Kristo, baadhi yao wakipigiliwa misumari kwenye viganja vyao. Hiyo jana, Papa Mtakatifu Francis alitembelea gereza la Regina mjini Roma kuadhimisha siku takatifu kwa kuosha na kubusu viganja vya wafungwa kama mwigo wa unyenyekevu wa Yesu kwa wanafunzi wake kabla ya kifo chake. Ben Kirui, Nipashe.